Tuna furaha kubwa sana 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 kwenda kumtafuta mshindi wa Tusua Mapene. Kwa mara ya kwanza kuanzia tumeanzisha draw ya Tusua Mapene mwaka jana mpaka sasa hivi tumepata mshindi wa milioni 100. Habari njema sana ni kwamba hatujamtaarifu mtu mwenyewe aliyeshinda. Kwa hiyo kama unavyoona timu hii tuko njiani kuelekea Mabale, Mwanza. Tuko Mwanza tayari. Timu ni kubwa, unaona tuko na Ayuba ambaye ni mkuu wa kanda ya Victoria, tupo na Mpemba ambaye yeye ndo anachezesha kampeni yenyewe ya Tusua Mapene. Tumebeba daktari na pia tuko na Gift ambaye ndo eneo lake husika, yeye ndo mwenyeji wetu, yeye ndo atatupeleka mahali huko. Please follow this. Kwa hiyo tumeshuka kuulizia jina la huyo mtu. Kwa hiyo tunataka tuende serikali za mitaa mahali hapa, tuko Mabale, ndo mshindi wetu ametoka maeneo haya kama unayoona. Tuko na balozi wetu ambaye yeye atatuelekeza mahala ambapo Julius anaishi. Sisi tunataka tuone namba yake ya simu kwanza. Tukishaona namba yake ya simu ndo tunajua kama ni yeye au sio yeye. Na namba yako ya VODA unajua kwa kichwa?
Eh.
Unajua kwa kichwa? Hebu itaje.
074 100.
Tusamee kwa kusumbua. Kuna Julius mwingine tunamtafuta. Tumepita sehemu nyingi sana. Mara kwanza tukaelekezwa sehemu nyingine kwa Julius mwingine ambaye siye, tukamwomba namba yake ya simu ili kujihakikishia, tukakuta siye yule ambaye tulikuwa tumtarajia, tukaenda, hatukukata tamaa. Mwenyeji wetu amempigia simu rafiki yake Bwana Julius, akamwambia tumepewa namba na kaka Juli, akatuambia, akatuelekeza mahali alipo, yuko Rujamate. Habari boss. Bwana Julius ni yupi? Yuko hapo. Ni habari za kwako? Za kwako, za maisha yako huku? Tumefika mahali hapa na Bwana Julius amejitambulisha kwamba ni Julius Sengerema, lakini lazima tuhakikishe kwamba yeye ndiye Julius Sengerema ambaye tumemkusudia siku hii ya leo. Kwa amenipa simu yake aina ya Tecno, ninabonyeza nyota 106# ili kuhakikisha namba yake. Namba yenyewe tunahakikisha ndiyo namba yenyewe. Julius, naomba kuuliza, ulicheza mchezo wa Tusua Mapene?
Ndio.
Sasa tuna furaha kubwa sana kukutaarifu, tumekutafuta sana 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 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka sasa hivi majira ya saa 10 kasoro dakika 18 ndipo tumekupata. Wewe ni mshindi wetu wa milioni 100 kutoka Vodacom.
Nilipomwambia kwamba kuna watu wanakuja, labda una deni na nani? Sina deni, waruhusu waje. Sasa na nyinyi nikampigia simu nikamruhusu mkafika. Mmefika pale nikasikia gari, mlipofika Wisengele akaniambia ndio kwa naongea naye. Tumefika Wisengele. Baada ya kufika Wisengele nikakaa njiani kusubiri gari nione. Baadaye nikaziona gari nikampiga mkono na gari la mbele likasimama.
Neno kama hilo, umejishindia milioni 100. Kwanza nilipata huzuni kwanza, milioni 100 kwanza sijatoka utoto sijashika. Naona nashika 500,000, milioni 100 kweli? Kazani kama ndoto. Uwezo wa kuzimiliki pesa kama hizo sina, kwa sababu mimi bado ni mtoto, akili yangu haijakomaa.
Tuna imani kabisa hizi milioni 100 zitabadilisha maisha yake kabisa. Na Vodacom kama kawaida yetu tutakuwa pale kumsupport. Tutamsaidia kupata elimu ya ujasiriamali, tutamsaidia kupata elimu ya uwekezaji, tutamsaidia kupata akaunti yake ya benki ili tuweze kumhamishia fedha hizo.
Katika maisha yangu mojawapo kwanza ni mtoto yatima, nina baba tu, mama amefariki dunia, nimebaki na baba tu. Tuko watu kama watatu katika familia hii, na baba na mke wangu jumla na katoto kangu na mtoto mmoja. Nikipata hela hiyo milioni 100 nitajenga nyumba, nitafungua biashara,
Wateja wetu wengine wote wa Vodacom, tafadhali endelea kucheza Tusua Mapene, tutakufuata uliko tukupe hizi habari njema.
Vodacom ilitisha tiunga kibose gete pye Watanzania bose mwabeja sana.
Asanteni sana. Haya, tunashukuru sana, asante.